And we value it because
So ningependa kuwahimiza sisi wote twende tufanyiwe screening ya kansa. Akina mama tufanyiwe screening ya breast and cervical cancer because that's what's killing most of our mothers. Akina baba tuangaliwe breast and prostate cancer. Many times people think mambo ya kansa ni ya wamama peke yao, and many men suffer and die in silence. So sisi wote we are at risk because the virus that causes cervical cancer is what causes breast cancer in men. And that virus can be in your body for as long as 25 years kama imenyamaza. But above all, tufanyiwe screening, tujue hali yetu. Ukijua hali yako, if it's an early stage, it can be cured. Ikiwa late stage, it can be maintained. But ni vizuri tujiangalie. Ningependa kuomba kanisa tushirikiane na wazazi, tuwahimize watoto wetu, especially the youth, kwa sababu wakati huu kuna mambo mengi ambayo yanaathiri vijana. Kuna drug abuse, kuna teen pregnancy, kuna mambo mengi mabaya ambayo vijana wanapitia. So tukishirikiana na kanisa, tuhubirie hawa vijana, tuwaelezee hawa vijana, tuwahimize waishi vizuri ili maisha yao ya baadaye yawe mazuri. So kama wazazi tufanye kazi yetu kama wazazi, kanisa pia itusaidie, itakuwa vizuri.